Je, unajua? Jumatano ni siku ya kuichambua Biblia katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, makao makuu, barabara ya Sam Nujoma, Mwenge, Dar es Salaam.
Wapi? Biblia inachambuliwaje?
Inachambuliwa kwa kujifunza neno la Mungu kitabu kwa kitabu, sura kwa sura, aya kwa aya na mstari kwa mstari. Katika kaseti hii utasikia mafundisho ya siku mojawapo ya kuichambua Biblia yakiletwa kwetu na askofu mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zakaria Kakobe. Hakika hutakuwa ulivyo ukisikiliza mafundisho haya hadi mwisho. Lakini kwanza sikia wimbo ufuatao.
Biblia pia yabadilisha waovu wapate kujua Mungu. Neno hili chakula cha uzima, huwapa afya wenye udhaifu. Mungu huthibitisha Biblia kwa ishara zinazoambatana. Biblia ina uwezo wote, sio hekima ya wanadamu. Mungu huthibitisha Biblia kwa ishara zinazoambatana. Biblia ina uwezo wote, sio hekima ya wanadamu. Neno hili linaleta furaha, amani, upendo pia baraka, nauisha pia latia nguvu, linatupa uzima wa milele. Neno hili linaleta furaha, amani, upendo pia baraka, nauisha pia latia nguvu, linatupa uzima wa milele.
Fungua moyo wako sasa kupokea chakula cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho.
Tuinamishe vichwa tumwombe Mungu. Mungu wa uweza, tunakushukuru kwa sababu leo tena upendo wako unazidi kuonekana kwetu, na tunahitaji kujifunza Biblia tena siku hii ya leo. Umesema huyo Roho wa kweli atatuongoza na kututia kwenye kweli yote. Tunakusihi sasa Roho Mtakatifu akapate kuwa na kila mmoja wetu tunapoangalia maandiko, tunapoyachunguza maandiko, ili tukapate kupokea tena kutoka kwako katika neno la leo, katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu kwa sababu umetenda yote haya na kuzidi, katika jina la Yesu. Amen. Leo tena tunaendelea na kitabu cha Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7, na leo tunaangalia mistari ya 12 mpaka mstari wa 14. Mathayo 7:12 mpaka 14. Na leo tunaangalia somo njia nyembamba. Njia nyembamba. Mathayo 7:12 mpaka 14. Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Njia imesonga. Neno imesonga maana yake ni nyembamba sana sana. Nyakati za kanisa la kwanza, watu wote waliokuwa wameokolewa, ambao majina yao yaliandikwa katika kitabu cha uzima, ambao walikuwa wanalifuata neno kama lilivyo, na wakaishi tofauti kabisa kabisa na mataifa waliowazunguka. Watu hawa walikuwa wanaitwa watu wa njia hii, na neno hili lilitumika kwa nguvu sana, na hata watu sehemu mbalimbali walio nje ya kanisa walijua, na walivyomwona mtu maisha yake anayoishi, anavyozungumza, anavyotenda, anavyofanya kila jambo, walipoona kama anafanya kulingana na mafundisho ya Yesu, walimuita huyu ni mtu wa njia hii, huyu ni mtu wa njia ile. Na mafundisho yote ya Yesu waliyaita ni mafundisho ya njia ile, kwa sababu njia hiyo ilikuwa watu ambao walikuwa wanaifuata njia hiyo hawakuwa wengi, lakini wengi walikuwa wanafuata njia ya wengi ya Mafarisayo na Masadukayo na watu ambao hawakumjua Mungu katika njia ya Yesu. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamaliel. Nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, nikawa mtu wa jitihadi kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi. Nikawaudhi watu wa njia hii hata kuwaua. Unaona neno hilo, nikawaudhi watu wa njia hii hata kuwaua, nikawafunga nikiwatia gerezani wanaume na wanawake. Mtu huyu Sauli alikuwa anajitihada kushika sheria za baba zake alizofundishwa, lakini aliwaudhi watu wa njia hii. Tunaweza kuona mtu anaweza kuwa ameshika vizuri sheria za baba zake tangu alivyozaliwa, alivyofundishwa kidini, akashika sheria zote za dini kama alivyofundishwa na baba yake, kama alivyomkuta baba yake anafanya naye akafanya na kuzidi, lakini akawa hayuko kwenye njia hii, na hata akawa na waudhi watu wa njia hii. Matendo ya Mitume sura ya 19. Njia hii inayozungumzwa ni njia nyembamba. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 9 alafu mstari wa 23. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 9 halafu mstari wa 23, Biblia inasema hivi: lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia. Wakiitukana ile njia. Na utaona njia inaandikwa kwa herufi, neno lile la mwanzo kwenye njia linaandikwa herufi kubwa, sio tu njia hii ya kawaida ambayo tumeizoea. Utaona neno lile njia linaandikwa kwa neno lile n la mwanzo linaandikwa kwa herufi kubwa. Wakitukana ile njia mbele ya mkutano. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, Wakiitukana ile njia, njia ni moja tu. Wakiitukana ile njia mbele ya mkutano, njia nyembamba ni moja tu. Hii njia inayokwenda uzimani ni moja tu. Wakiitukana ile njia mbele ya mkutano, basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Mstari wa 23. Wakati huo kukatokea ghasia si haba katika habari ya njia ile. Katika habari ya njia ile. Bado naona neno hilo njia, herufi kubwa inaandikwa kwenye neno la kwanza N au herufi ya kwanza N. Wakati huo kukatokea ghasia si haba katika habari ya njia ile. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Watu wa njia hii. Njia hii nyembamba iliitwa ni uzushi. Watu wengi waliita ni uzushi. Watu wengi hawakukubaliana nayo. Waliona viwango vyake viko juu sana. Waliona hakuna mtu anayeweza kupita katika njia hiyo. Waliona haifai kuenenda katika njia hiyo. Waliona inawabana. Waliona inawaharibia uhuru wao. Na kwa sababu hiyo waliita ni uzushi. Matendo ya Mitume sura ya 24. Matendo ya Mitume sura ya 24 mstari wa 14. Matendo ya Mitume sura ya 24 mstari wa 14. Ila neno hili naungama kwako ya kwamba kwa njia ile ambayo waiita uzushi, kwa njia ile ambayo waiita uzushi, ndivyo navyomwabudu Mungu wa baba zetu. Ila neno hili naungama kwako ya kwamba kwa njia ile ambayo waiita uzushi, ndivyo ninavyomwabudu Mungu wa baba zetu. Watu wengi waliita njia hii ni uzushi, lakini Paulo anasema kwa njia hiyo ndiyo ambayo anayomwabudu Mungu. Njia nyembamba, watu wa njia nyembamba, watu wa njia hii, watu wa ile njia. Ilivyo ni hivi, tukiwa tuko wengi, halafu mbele yetu tukaona mlango mmoja mwembamba sana, halafu mlango mwingine mpana sana, utaona watu wengi hawatapenda kupita kwenye mlango mwembamba, kwa sababu watu wanapoingia pale kutakuwa na kusongwa, kwa sababu mlango umesonga, njia imesonga, kutakuwa na kusongana kuingia. Itahitaji mtu kuwa na nguvu sana sana kuingia kwenye mlango mwembamba. Ni kama jinsi inavyokuwa katika labda viwanja vya viwanja kama hivi unavyosikia uwanja wa Taifa. Kunapokuwa na jambo lolote ambalo linafanyika katika uwanja wa Taifa, na uwanja ule una milango kadhaa, wanapokuwa kuna watu wengi sana wanataka kuingia kwa pamoja, na kama mahali pale kuna mlango mwembamba na kuna sehemu kuna mlango mkubwa, watu wengi watapenda kutumia mlango mkubwa, na ule mlango mwembamba watakwepa kusongana kwenye mlango ule, kwa sababu kutakuwa itahitaji nguvu sana kuingia pale, na mtu asiye na nguvu anaweza akapata shida sana kuingia, na wengi hawatapenda kupita kwenye mlango ule mwembamba. Lakini hapa Yesu anatueleza waziwazi kwamba njia inayokwenda uzimani, mlango tunaoingilia kwenda uzimani sio mlango mpana, hapana. Ni mlango mwembamba sana sana. Na anatuambia tuingie kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Haiwi rahisi kupitia kwenye mlango ule, inahitaji nguvu, inahitaji kumaanisha, inahitaji kukubali gharama za namna yote, kwamba katika kuingia kule kutakuwa na ushindani mkubwa. Katika kuingia kwenye mlango ule kutakuwa na watu wengi wataniita, naona kwenda kuingia pale utasongwa, utaumizwa, hata kama ni kuumizwa. Hata kama tutakapokuwa tumepita kwenye mlango ule, nguvu zetu zote zitakuwa zimekwisha, tuna hema hoi tabani. Lakini bado Yesu anasema ikiwa tunataka kwenda uzimani, ikiwa tunataka kwenda kwa Yesu aliko, ikiwa tunataka kumwona Mungu, mlango mwembamba ndio ambao tunahitaji kuingia. Mlango huu ambao watu wengi hawataki kuupitia, huu ndio mlango ambao anasema huu ndio unatupeleka uzimani. Na kama nilivyokueleza, mlango huu sio mlango ambao ni chaguo la wengi. Na ndivyo jinsi tunavyoweza kufahamu kwamba je, huu mlango mwembamba ni chaguo la watu wengi? Watu wote duniani wanapita kwenye mlango huo. Tukiona watu wote duniani, watu wote Dar es Salaam, watu wote katika Tanzania wanapita mlango huo, na tunasema oh, dunia nzima ni watu wanapita kwenye mlango huu. Tunajua huu ni mlango mpana. Huu sio mlango ambao Yesu anazungumza kwamba unapeleka watu uzimani. Hapana. Mlango ule utakuwa umesonga, mlango ule utakuwa ni mwembamba sana sana, na kuingia itahitaji nguvu mno. Angalia Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Mathayo 11 mstari wa 12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Ni wenye nguvu tu ambao wanaweza kuingia katika mlango mwembamba. Ni wenye nguvu tu ambao wataweza kuingia kwenye mlango huo. Ni wenye nguvu tu ambao watakaoweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Maana yake nini? Itahitaji nguvu, itahitaji kumaanisha kwa upande wetu. Tutakapoweza kuona ukoo mzima uko kinyume nasi, ofisi nzima iko kinyume nasi, watu wote ambao tunaingia nao na kutoka wako kinyume nasi, mji mzima uko kinyume nasi, kabila zima liko kinyume nasi, ndugu zetu wote wako kinyume nasi. Itahitaji nguvu, itahitaji nguvu kusema liwalo na liwe. Baba hawezi kunitoa kwenye mlango huu, mama hawezi kunitoa kwenye mlango huu, kaka hawezi kunitoa kwenye mlango huu, mume wangu hawezi kunitoa kwenye mlango huu, mke wangu hawezi kunitoa kwenye mlango huu. Itahitaji nguvu, itahitaji kumaanisha upande wetu. Utaona mtu mwenye ukibeba kitu kwa nguvu, utaona ni lazima umaanishe. Utakapokuwa unakishika kitu kile, unaweza kuona huna nguvu za kutosha, na unaanza kumaanisha, unakazana, unamaanisha, unakazana kwa nguvu zaidi ili kukuinua. Hivyo hivyo itahitaji kukazana, itahitaji kweli kumaanisha, sio kitu cha lele mama. Itahitaji kweli kumaanisha kwamba liwalo na liwe, sitawacha mlango huu mwembamba niende nikapite kwenye mlango mpana. Sitawacha mlango huu mwembamba alafu niweze nikapite kwenye mlango mpana. Na utakapokuwa tu umeuona mlango ule, kwa sababu hata kuuona ni kazi. Anasema njia imesonga na waionao ni wachache. Hata kuona ule mlango ni kazi mno, ni mwembamba sana sana, hata kuuona ni kazi. Na kwa sababu hiyo ukishauona inahitaji nguvu, inahitaji kweli kumaanisha, inahitaji kutoa kujali kwamba mahali hapa nitabanwa au mahali hapa nitabanwa namna gani. Hata kama tunabanwa namna gani kazini, tunabanwa na watu wote kazini, wanatubana kutokana na jinsi ambavyo hatutaki kupokea rushwa, hatutaki kutoa rushwa.
Wanatubana kwa jinsi ambavyo hatutaki uasherati kwa gharama ya kufukuzwa kazi. Bosi anatubana kwa sababu sisi ni labda ni masekretari wa bosi, na anatubana kwamba sekretari, ikiwa unataka kufanya uzinzi pamoja nami nitakufukuza kazi, na tunakataa. Na anaanza kutubana kwa namna ya kipekee, anaanza kutubana kwa namna ya kipekee, hakuna kile, hakuna kile, hakuna kile, hakuna kile. Lakini mtu anayekwenda uzimani, mtu anayekwenda kumwona Mungu atakubali kubanwa. Atakubali kubanwa kwa namna yote, hata kama kule kubana ni kubanwa ni karibu kunaumiza mbavu, ni karibu kunafanya zile mbavu zote zikatike, atakubali kubanwa. Tunaweza kubanwa na wafanya biashara ambao njia zetu sio njia zao. Tunaweza kubanwa na wazazi ambao njia zetu sio njia zao. Tunaweza kubanwa na mume wetu. Ikiwa unakwenda kwenye kanisa lile, ikiwa unakwenda kujifunza mafundisho ya njia ile, ikiwa unakwenda kujifunza mafundisho ya njia ile, kama ni hivyo sasa mimi na wewe basi. Na ataanza kutubana, sikupi kile, sikupi kile, sikupi nauli, sikufanyi vile, sikufanyii vile. Tutaanza kubanwa. Lakini ikiwa tunakwenda uzimani, tutakubali kubanwa kwa gharama yoyote. Hatutakwepa kubanwa. Ikiwa tunakwepa kubanwa, basi tujue tunataka kwenda kwenye mlango ule mpana. Katika mlango mpana hakuna kubanwa, unakwenda kwa uzuri sana. Hakuna anayekubana. Hakuna kubanana kule kwenye mlango mpana. Kule watu wanaingia tu raha mstarehe. Lakini uzimani sio hivyo. Inahitaji nguvu, inahitaji kukazana, inahitaji kukubali kubanwa. Utabanwa na watu mbalimbali. Watu wengine wanaweza kuwa ni watu wanasema Bwana asifiwe mdomoni, lakini watakubana hao. Watu wengine wanaweza kuwa ni watu ambao wanadai wanajua mafundisho ya Yesu, watakubana hao. Utatoka tu mahali hapa kujifunza, utaanza kuwaeleza mafundisho unayopata mahali hapa, utaona wanakubana. Watakubana kwa namna nyingi sana na kukwambia umepotea kule, umepotea kule. Kwa nini umechagua njia ile? Twende kwenye njia pana. Na ni mtu mjinga tu ambaye atakubali kwenda kwenye njia pana ambayo ina raha. Njia ile pana inaonekana kwa wanadamu kwamba ina raha, lakini haitakuwa na raha ya milele, haitakuwa na raha ya kudumu. Njia nyembamba hiyo ndio ambayo ina raha ya uzima, ina uzima milele. Hiyo ndio njia ambayo ina raha ya kudumu milele. Lakini tatizo jingine, tatizo kubwa, watu wengi hawakubali kubanwa. Akianza kubanwa tu na watu, wakianza kumwambia umepotea, wakianza kumwambia mbona wewe sasa hivi na umefuata lile, umefuata lile, umefuata lile, umefuata. Akianza kubanwa na watu, anahitaji kuwa huru. Anahitaji kuwa huru, awe kama wao. Ndugu zangu, ikiwa tunataka kwenda mbinguni, tukubali kubanwa. Tukubali kubanwa kwa gharama yote. Wakija kwa namna yote kutubana, tujue kweli sasa tuko kwenye njia nyembamba. Wakija kwa namna yote kutubana kwa namna yote, hata tunaona tunabanwa kiasi kikubwa, tukirudi nyumbani tunapiga makofi. Tukirudi nyumbani tunafokewa na kukemewa vibaya sana na waume zetu. Hata hasira za kila moja zimelengwa kwetu. Tumebanwa kwa namna ya ajabu. Tunapoona tumebanwa mno, hata kupumua kwetu kunakuwa ni kwa shida sana sana. Tujue tuko kwenye njia nyembamba. Na hapa tusipaachie. Nasema tusipaachie. Ikiwa tutakubaliana na watu wao ambao wataanza kutushauri na kutuambia hapo mnabanwa sana, kama watu wanavyozungumza, unasali wapi? Full gospel. Kule mnabanwa sana, kule mnabanwa sana, msifanye hiki, msifanye hiki, msifanye hiki, msifanye hiki. Unawaambia njia nyembamba ni ya watu wanaobanwa. Amen. Ikiwa watu wanaingia kanisani na hakuna kubanwa, wakiingia kanisani, lolote unalifanya sawa, lolote unalifanya sawa, hakuna tatizo, hakuna mtu yote anayekuambia lolote, fanya lolote, amani iwe kwenu. Oh, hiyo ni njia pana, huo ni mlango mpana. Lakini kama tunakaa kwenye kanisa ambalo tutakuwa na mafundisho ya kutupeleka katika uzima, jinsi gani tunavyoweza kujua? Ni jinsi mafundisho yale yanavyotubana, ni jinsi ambavyo tunakaa tumebanwa. Tukienda kushoto tukikengeuka, tukienda kulia tumekengeuka, tunabanwa pale pale. Hapa tutajua tuko kwenye njia iendayo uzimani. Na ndiyo maana ni lazima wakati wote tuweze kuangalia na kuyapenda mafundisho yanayotubana.
Lakini ikiwa tunakwepa mafundisho yanayotubana, tunataka mafundisho ambayo yanatufanya tuone rahisi, yanatufanya tuweze kuona hakuna tatizo, yanatufanya tuweze kuona ni amani. Amani itakuwa ni amani mahali hapa, lakini hatimaye tutaweza kujua haikuwa amani hata wakati mmoja. Tutaweza kujua kweli tulikuwa upotevuni. Na utaona watu wengi kwa sababu hawaelewi, hawafahamu Yesu alivyozungumza. Wanapokuja mahali hapa wakaweza kuona jinsi tunavyovaa sawasawa na viwango vya Biblia, wakaweza kuangalia jinsi ambavyo tunafanya lile na lile na lile na lile, wakaona jinsi ambavyo hatuchezi dansi wakati tunaimba pambio. Oh, mahali pale mnabanwa, hakuna uhuru hata kucheza mbele za Bwana. Hapana, sisi mahali hapa tunabanwa, tuko kwenye mlango mwembamba, tuko kwenye njia nyembamba. Hapa sio mahali pa kucheza dansi. Huwezi kucheza dansi kwenye mlango mwembamba. Amen. Mahali pale hakuna hata nafasi ya kuchezea. Ni mahali pamesonga, ni njia imesonga na kwenda uzimani. Hakuna hata nafasi ya kucheza dansi, ndugu. Lakini tukiona watu wana nafasi hata kucheza dansi, unajua huu ni mlango mpana. Tukiona watu wanaruka huku, wanarukaruka kule na kule, wanafanya kile wanachokifanya na wanatiwa moyo, wanatiwa moyo. Oh, hapa mahali oh ni pa uhuru, fanyeni lolote, fanyeni lolote, lakini jihadharini msiende full gospel. Watu waambie, msikae kwenye mlango mpana, msikae kwenye njia msikae kwenye njia pana ambayo mtakaa ni huru tu, hakuna tatizo, hakuna jasho. Unajua mahali kwenye mlango namna hamna hata jasho, na watu wanapita tu namna hii, hakuna jasho, hakuna jasho, hakuna jasho. Lakini mahali hapa ambapo unakuja ukichelewa kidogo unaambia kwa nini umechelewa? Unatakiwa kuwahi. Kama unaweza kuwahi kwa Kaisari, unatakiwa kukimbia na kuwahi katika nyumba ya Bwana. Na watu wanakuja wanakimbia namna hii, jasho jasho. Alafu watu wanasema mnakimbia wapi? Mnakwenda kanisani na jasho namna hii? Ndiyo, tumebanwa. Hii njia nyembamba inatufanya twende kwa jasho. Na utaona mtu wa namna hii wakati wote hayuko nyumbani, anafuatilia, anakwenda kule, anafuatilia, anakwenda kule, anashuhudia, anakwenda kule, hata akai mahali. Hata nyinyi watu hamtulii hata nyumbani, hamtulii hata nyumbani. Yani hamna muda hata wa kuweza kupumzika na kufanya mambo yenu. Wakati wote tu mnatoka kufuatilia, wakati wote tu mnafanya tu kazi ya Mungu. Wakati kwani kanisa namna hiyo ambalo litabana watu namna hiyo, mimi hapana, nasali mahali fulani kule, au mchungaji anashughuli na mtu, kila mtu ukiingia na kutoka hakuna mtu anayekujua. Huo ni mlango mpana. Tutakaa mahali penye kubanwa, mahali ambapo wakati wote kutakuwa na jambo la kufanya, wakati wote kutakuwa na jambo la kufanya. Nyinyi wakati wote ibada Jumatatu, ibada Jumatano, makanisa nyumbani Jumamosi, ibada Jumapili, siku nne, siku nne mnasali, siku nne. Kanisa namna gani? Siku nne mnasali. Ndiyo, tumebanwa. Tumebanwa. Tuna siku nne na ni siku tatu tu za dunia. Siku hizi nne tumebanwa, tunajua tunaenda uzimani. Amen. Lakini ni Pasaka na Christmas. Anajua hapana, hii ni njia pana. Lakini kama ni watu ambao wanakwenda katika uzima, kama ni watu ambao wanakwenda katika uzima, watakuwa wamebanwa, wamebanwa. Na ndugu yangu, furahi, changamka. Unapoanza kuona umebanwa sana kazini, umebanwa sana na mmeo, umebanwa sana na ndugu, umebanwa sana kila mahali, kumebanwa, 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 changamka, maana ufahamu unakwenda mbinguni sasa. Amen. Utakapoweza kuona kila mahali kumesongwa, kila mahali, hakuna mahali pa kupitia, hakuna mahali pa kupumua, hakuna mahali pa kufanya lile. Oh. Maombi, maombi. Na nyinyi watu mnaomba mno, mnaomba mno. Oh, kufunga na kuomba wakati wote. Saa kwa saa mnaomba, mmepeana saa za kuomba, mmepeana saa za kuomba wakati wote. Na wai sasa ni saa yangu ya kuomba. Hii na nyinyi watu kila wakati Biblia, Biblia, wakati wote ni notes, notes kujifunza wakati wote. Ndiyo tumebanwa. Tumebanwa. Hii njia ambayo mlango ambao tumeingia hapa ni mlango wa kubana, ni mlango ambao umesonga, inahitaji nguvu kuingia. Amen. Na unapoanza kumwona dada mmoja ambaye anakuja kusali mahali hapa, kaka mmoja ambaye anakuja kusali mahali hapa, maana watu wanaokwenda njia pana wanakuja mahali hapa pia.
Na wanakuja kutuambia tumebanwa ili tutoke tuwafuate. Na wanakuja wengine wanakaa nao na ukitoka tu na mimi, dada, nimeanza kuona umefululiza kweli, umemaanisha na umekaa na umeliacha ile kanisa lako na wewe uko hapa. Na naanza kuona umemaanisha kabisa kweli sasa na kweli na wewe kweli na wewe uko namna hii. Jihadhari. Unajua full gospel wanakataza hiki, wanakataza kile, wanakataza hiki, utaonekana tu mtu kama wa kijijini. Kwa hiyo toka hapa. Mahali hapa, toka hapa. Amwambie hapana, nataka kubanwa zaidi. Amen. Watu wa mbinguni wanaokwenda mbinguni wanabanwa. Na kama hakuna kubanwa kwa namna yoyote, oh, tumejidanganya nafsi zetu. Lakini Yesu amesema ingieni kwa kupitia mlango mwembamba, ambao watu wengine wengi hawautaki mlango ule, na wanahitaji tu mlango wa Bwana asifiwe na mapambio pambio mengi mengi na kelele nyingi nyingi na raha raha tu wakati wote, raha raha, hakuna jasho, hakuna kutumia nguvu, hakuna kubanwa, hakuna namna yote ya kukazana. Lakini ikiwa tunahitaji kwenda katika uzima, tutakubali kubanwa katika jina la Yesu. Na anazungumza kwamba njia hii, mlango huu, baada ya kuwa tumeingia, maana hata kuuona ni kazi. Unajua watu wengi tunawalaumu. Tunalaumu wakati mwingine waume zetu, tunalaumu wakati mwingine ndugu zetu, tunawalaumu ndugu zetu, wakati mwingine tunalaumu marafiki tuliokuwa nao, tunalaumu watu mbalimbali tunaokuwa nao majirani na tunaokuwa nao ofisini. Tumewashuhudia, hawataki kusikiliza. Tumewashuhudia. Unajua ndugu zangu, mlango huu ni mwembamba sana. Kuona ni kazi. Kuona ni kazi. Ni sawa sawa na jinsi ambavyo unaweza kuona watu wengi wanapita barabarani na ikawa kuna noti imedondoka, na wanapita watu wengi sana sana, halafu hatimaye anakuja mtu mmoja anaiona noti, lakini wengine wote hawajaiona, lakini wamepita njia ile ile. Kuiona ni kazi. Kuiona ni kazi sana sana njia hii. Kuiona ni kazi, kuona ni mlango huu ni kazi sana sana. Unaweza kuzunguka pale pale lakini haoni. Unaweza kumwona mtu anakuja hapa Jumatatu moja baada ya Jumatatu nyingine lakini hajaona. Anakuja ibada moja baada ya ibada nyingine lakini hajaona. Anakaa na mimi anakodoa macho lakini hajaona mlango. Ndio maana tunahitaji kuomba. Ndio maana tunahitaji kuombea watu wa namna hii ili wapate kuona mlango. Kwa sababu wengine wanazunguka hapa hapa. Tunao mahali hapa, anakuja Jumatatu, wengine wanakuja Jumatano, wengine wanakuja Jumapili, lakini hawajaona mlango mpaka leo. Bado maisha yao hayadhihirishi kwamba wameuona mlango. Na sasa sio hilo tu. Lakini baada ya kuingia kwenye mlango huu, Yesu anasema ile njia tunayopitia sasa bado ni nyembamba sana. Kama mlango ulivyokuwa mwembamba, na njia ile ni nyembamba. Sio njia ambayo unaona watu wanapita kwa wingi namna hii, lakini ni njia ambayo ni watu wachache wachache, alafu wanakwenda kistari kirefu namna hii. Ni njia nyembamba sana. Na Mungu anapomwangalia kila mtu hapa duniani anavyotembea, anaona aidha anapita kwenye njia pana au kwenye njia nyembamba. Ni njia mbili tu. Ukiwa Dar es Salaam utaona kuna njia nyingi sana, utaona kuna barabara nyingi sana. Ukiwa Tanzania utaona kuna barabara nyingi sana. Lakini Mungu anapotuangalia wanadamu tunapotembea, anatuona tuko kwenye aidha njia nyembamba au njia pana. Basi. Na watu wengi, kama ungeona macho, ungekuwa na macho ya kuona, watu wengine wamekuwa wanaota ndoto za namna hiyo, wamekuwa wanaona maono ya namna hiyo. Maono hayo yanakuwa ni mengi sana sana nyakati hizi. Na utaweza kuona barabara kubwa sana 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 inapita watu wengi sana sana, njia pana mno, ambao utaona umati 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 wa watu wanapita kule. Na njia nyingine nyembamba haipendezi sana, haipendezi sana, na watu wachache wanapita kule. Yesu anasema watakaookolewa ni wachache. Ni wachache, hajasema ni wengi, hapana. Hajasema kwamba itakuwa ni idadi kubwa. Anaposema wachache anamaanisha ni idadi ndogo sana ukilinganisha na idadi ya watu wote waliopo. Watakaookolewa ni wachache sana. Hajasema ni wengi, hapana. Kwa hiyo tusidanganywe na adui.
Ambaye anakuja sasa hivi na kufanya kana kwamba wameokoka kila mahali. Oh, kila mahali wokovu upo. Kila mahali watu wameokoka tu, tumeokoka tu wengi tu, kila mahali kote tu tumeokoka. Hapana, Yesu amesema wanaookolewa ni wachache. Neno hilo hajalibadilisha. Wanaookolewa ni wachache, ni wachache, ni wachache, ni wachache, ni wachache, kwa sababu wengi hawataki kupita katika njia ile. Ni wachache, ni wachache, ni wachache. Wengi wanapenda kupita katika njia pana. Angalia, angalia, angalia Biblia yako katika Luka. Inahitaji kujitahidi kuingia. Luka sura ya 13. Luka sura ya 13. Luka sura ya 13 mstari wa 22 mpaka 28. Luka 13 mstari wa 22 mpaka mstari wa 28. Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze." Unajua watu hakuna mtu ambaye anataka kwenda motoni. Watu wengi sana wanapenda kwenda mbinguni. Kila mtu kimuuliza atakwambia anapenda kwenda mbinguni. Anataka kwenda mbinguni, lakini hana uwezo wa kuingia. Anataka kwenda mbinguni, lakini anataka kwenda mbinguni kwa viwango vyake. Anataka kwenda mbinguni wakati anafanya kila kitu ambacho kinakatazwa na mafundisho ya njia hii, hawezi kuingia. Anasema wengi watataka kuingia wasiweze. Sasa anasema jitahidini kuingia. Kuna jitihada upande wetu. Kuna jitihada upande wetu. Kuna hitaji kweli upande wetu, kumaanisha kwamba liwalo na liwe. Mme wangu akija juu na aje juu. Mke wangu akija juu na aje juu. Wazazi wangu akija juu na waje juu. Awaye yote na aje juu na aje juu. Lakini nimeamua kuokolewa, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kuifuata njia ya uzima. Awaye yote apige kelele, apige kelele. Nikifukuzwa kazi potele mbali. Ni lolote lile na liwe, lakini nimemaanisha. Ikiwa mme wangu atasema niache, aamue analolifanya. Ikiwa atasema hivi na vile, kama unaendelea na njia hii, kama unaendelea na njia hii, kama unaendelea na njia hii, siwezi kuendelea na wewe, aamue analolifanya. Lakini itahitaji jitihada upande wetu kwamba liwalo na liwe, nitakaa katika njia hii katika jina la Yesu. Anasema wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, wakati huo ni karibu sana sana. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango, mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, na ulifundisha katika njia zetu. Unakuja mahali kama hapa, unasikia mafundisho ya neno la Mungu, lakini hutaki kuyafanya. Unasikia mafundisho ya neno la Mungu, lakini hutaki kuyafanya. Na unakaa mahali hapa, ukirudi nyumbani unafanya yale ambayo unajua hayakupasi kufanya, lakini ukija hapa unajifanya mtakatifu. Ukija mahali hapa unajifanya kama watu wengine. Ndugu yangu, Mungu anakuona. Anakuona unapokuwa nyumbani, anakuona unapokuwa sirini, anakuona. Anakuona. Anakuona unavyovaa kanga za kimataifa. Kanga za mataifa unavaa na maandishi ya ajabu ajabu. Lakini ukija mahali hapa kanga za namna hiyo huzivai. Lakini ukiwa nyumbani unavaa kanga za namna hii za kiuni ambazo zimeandikwa maandishi ya ajabu ajabu ambayo hayatoi picha ya Ukristo ulionao. Na maona ni gharama kuzitupa kanga za namna hiyo.
Umeona ni gharama kujitenganishwa na kanga za namna hiyo. Na unafikiri unamdanganya nani? Unajidanganya nafsi yako, kwa sababu mahali hapa unaweza kuwa unasindikiza, na siku ya siku utaona tu mlango umefungwa ghafla. Kunyakuliwa kwa kanisa kumefika, mlango umefungwa ghafla, halafu utabisha mlango wakati watu wamepaa wameondoka, wamepaa wameondoka. Utajaribu kupaa, huwezi. Kama vile kuku anavyoweza kujaribu kupaa, ndege wengine anapokimbia hawezi, ataruka hapo na hapo, ataanguka chini. Huwezi, huna nguvu zote za kwenda, na utaanza kubisha mlango. Utasema, Yesu ulifundisha katika njia zetu, tulikuwa full gospel, nilikuwa katika kanisa la full gospel miaka yote, nilikuwa hapo mahali pale, nakuja Jumatatu, Jumatano, Jumapili. Atasema ondokeni, sijui mtokako, sijui mtokako. Biblia inasemaje? Ndipo mtakapoanza kusema tulikula na kunywa mbele yako, na ulifundisha katika njia zetu. Ni kweli, umekuwa unakuja Jumatatu mahali hapa, unakuja Jumatano mahali hapa, unakuja Jumapili, unajifunza na kujifunza, lakini unakuja hapa unakosoa, unakosoa maneno ya Mungu. Unasikia maneno ya Mungu, unasema hii hapana imezidi, hii hapana imezidi, na unataka kujifananisha na hao wengine ambao wanasema wameokoka, lakini wanafanya kila kitu kama mataifa. Oh, nataka nikupe siri moja, kwamba kama tunahitaji kwenda mbinguni, kama tuko kwenye njia hii nyembamba, hatutajifunza njia za mataifa kabisa katika mavazi yao, njia za mataifa katika kusema kwao, njia za mataifa katika biashara zao, njia za mataifa katika kazi zao, njia za mataifa katika kuoa na kuoana kwao, njia za mataifa katika kufanya lolote wanalofanya. Hatutajifunza njia zao, tutakuwa ni tofauti kabisa. Awaye yote ambaye anakwenda kwenye njia nyembamba, oh, mtu huyu utamfahamu. Matendo yake, namna zake anazofanya ni tofauti sana na mataifa. Kusema kwake ni tofauti sana na mataifa, na namna yote anayoifanya ni tofauti sana na mataifa. Hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kujifahamu. Jiulize mwenyewe, kuvaa kwako ni sawa sana na mataifa? Kuvaa kwako ni sawa sana na watu hawa ambao hawajui wokovu, hawajazungumza kwamba wameokoka? Ni sawa sawa mnavyovaa pamoja? Wakivaa kanga imeandikwa mpenzi karibu, na wewe umevaa mpenzi karibu, mnafanana hivyo? Ikiwa mnafanana namna hiyo, ujue uko katika njia pana. Pamoja na kuja kwako mahali hapa, siku ile utaona mlango umefungwa, utabisha na kusema nilikuwa kwenye kanisa hili, nilikuwa mtendakazi, nilikuwa mshirika mwenye namba. Yesu atasema ondoka, sijui utokako. Hizo namba ulizopewa za ushirika haziko huku mbinguni, ondoka utokako. Biblia inasema hivi, naye atasema nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Unatoka mahali hapa, alafu unaangalia video, unaangalia video za wanawake walio uchi hawa kina Mbilia Bel. Unaangalia video za mataifa, unaangalia video na sinema hizi chafu ambazo ni za mataifa. Unaangalia television hizi zenye mapicha ya ajabu ya mataifa. Unakuwa na mapicha ya wanawake walio uchi kwenye kuta za chumba chako. Au unasindikiza mama, unasindikiza. Lakini mlango utafungwa. Baada ya mlango kufungwa ndio utajua hata ulipokuwa unakuja Full Gospel mahali hapo ulikuwa unapoteza muda wako. Yesu atasema sikujui utokako, sikujui utokako. Hakuna watu ambao wanaangalia video ambao wanapita kwenye njia hii nyembamba. Hakuna watu ambao wanaangalia sinema hizi chafu ambao wanapita kwenye njia hii nyembamba. Ni inahitaji jitihada, inahitaji kuyakana macho yetu, inahitaji kuyanyima macho chochote kile macho yanayotaka, inahitaji video zetu kuweza kuhakikisha tunaona tu video ambazo kweli zitakuwa zinaendana na neno la Mungu. Na bahati mbaya video za namna hiyo katika nchi yetu ni chache sana sana. Wakati mwingine itabidi kuifunika video kwa kitambaa na tusiweze kuona mara, mara kwa mara, kwa sababu hatuna kaseti za kuweka mahali pale. Hata kama ikitugharimu namna ile, hiyo ndio njia nyembamba. Imesonga, tumebanwa, tuna video nyumbani lakini kaseti za kuweka tunazo chache. Huo ndio wokovu. Itahitaji kujikana nafsi zetu kuweza kuingia mbinguni. Itahitaji kuwa mbali kabisa na mataifa wanavyofanya. Itahitaji kuwa mbali kabisa kabisa na mataifa wanavyofanya. Angalia Biblia yako.
Katika Yeremia sura ya 10 mstari wa 2. Yeremia sura ya 10 mstari wa 2. Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa. Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa. Mtu awaye yote ambaye anakwenda kwenye njia nyembamba, ambaye anatembea kwenye njia nyembamba, hatajifunza njia ya mataifa katika kuvaa kwao. Mwanamke wa namna hiyo atahakikisha nguo yake haitakuwa kama mataifa ambao wanaachia sehemu wazi katika miili yao ili kuweza kuwavuta watu, na wanashona nguo ambazo zinaonyesha makwapa nje, nguo hizo zenye mikono mifupi ambazo zinaonyesha makwapa nje. Au wengine ukiona amekaa namna hii, lakini akiinua mkono namna hii mwanamke, makwapa lote liko nje. Hapana, watu ambao wanakwenda mbinguni hatakuwa na njia na hatakuwa na mavazi ya namna hiyo, hatakuwa wanavaa namna hiyo, hatakuwa wanaonyesha uchi wao. Hapana, hata hawatajifunza njia ya mataifa katika kufanya neno liwalo lolote, katika kutenda tendo liwalo lolote. Na watu wa namna hii ambao hawajui njia hii kuu, inaitwa njia kuu ingawa ni nyembamba, inaitwa njia kuu kwa sababu hiyo ndio njia ambayo ni ya wafalme. Hiyo ndio njia ya wafalme wanaokwenda mbinguni. Watu ambao hawafahamu, hawaelewi. Watu wa kanisa la kwanza walikuwa wanaitwa antisocial, walikuwa wanaitwa antisocial. Ukiangalia kuvaa kwao, ukiangalia kutenda kwao, ungewaita antisocial. Walikuwa hawaendani na watu wengine wanavyofanya. Hapana. Mavazi yao, walichagua jinsi ya kuvaa, walichagua jinsi ya kufanya kila kitu, kila kitu, kila kitu. Hawakuwa wanaendana na watu wanaowazunguka hata kidogo. Na ndio maana ukimwona tu mtu anatokea kule, ulijua yule anayekuja ni mtu wa njia ile, ulijua. Ulijua tu hata kwa kumwangalia kwa macho ulijua. Lakini leo, makanisa ya Tanzania yamechukuliwa na watu kwa mamia yao, yamechukuliwa na watu kwa maelfu yao, ambao ukiingia kanisani namna hii ni mpaka usikie pambio ambayo wanaita Yesu ndio utajua labda ni mahali hapa pako kwa watu ambao wanadai wameokolewa, mpaka usikie Yesu. Lakini kama hujasikia Yesu huwezi kujua. Kwa kuangalia namna hii, ni watu wa njia pana, na ndivyo walivyo, na ndivyo walivyo. Na wachungaji watapiga kelele, wachungaji watapaza sauti zao na kusema oh, tunaishi wakati lazima kuendana na fashion, lazima tuendane na fashion, lazima tuendane na fashion ili tuweze kuwavuta hao watu wanaotuzunguka. Na hii mambo ya wakati wote kukazana, haya mambo ya kizamani zamani, mnafundishwa fundishwa kizamani. Haya yalikuwa kizamani zamani ya Wakorinto, kufunga kitambaa kichwani wakati wa ibada. Haya mambo ya zamani zamani wakati wa Wakorinto, mambo ya zamani zamani. Watu wote wanaokwenda njia nyembamba ni watu wa zamani, ni watu ambao sio modern. Hakuna mtu yeyote modern ambaye yuko kwenye njia nyembamba, hata mmoja. Njia hii ni ya watu wa kizamani. Hii njia hii ni ya watu wa kizamani. Ukiangalia mambo yao wanayofanya ni watu wa kizamani. Ni sio njia ya watu modern, hapana, ni njia ya watu wa kizamani. Na ukiangalia namna wanavyovaa ni kama watu wa kizamani. Ni watu ambao sio njia modern, hapana. Na hawa watu ambao wanasema ambao watu hao ambao wanawafuata Marekani, ambao wanataka kuleta wokovu modern, wanataka kufanya walete wokovu wa kisasa. Hakuna wokovu wa kisasa, hapana. Wokovu ni wa kizamani. Hii Biblia ina karibu miaka 2000 tangu iletwe kwetu. Na neno hili, neno lile lile ambalo linaonekana la kizamani, ndilo hilo ambalo tunalifuata na ndilo hili linatupeleka mbinguni. Ni njia ya zamani ambayo inatupeleka mbinguni. Ni mapito ya kizamani ambayo yanatupeleka mbinguni. Angalia Biblia yako. Angalia Biblia yako katika Yeremia sura ya 6. Yeremia 6 mstari wa 16. Yeremia 6 mstari wa 16, Biblia inasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Sio mapito ya kisasa, hapana.
Mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Wakija mahali kama hapo, wanajifunza juu ya malipizi ya ndoa, wanajifunza jinsi ambavyo mtu akiwa na wake wawili au zaidi, baada ya kuokolewa anapaswa kuwaacha wake zake wengine na kuwa na mke mmoja tu. Akiwa ameoa mwanamke mwingine wa pili, wa tatu, inabidi aweze kumrudia mke wake wa kwanza au mume wake wa kwanza kama alikushaolewa na mume mwingine. Na watu wa namna hii wanaanza kuulizia ulizia makanisa kwingine, ehe, na nyinyi hapa mnafundisha hivi, na nyinyi hapa mnafundisha hivi. Hapana, hii mmefundishwa wapi? Mapito ya zamani kwenye Biblia. Mapito ya zamani kwenye Biblia yanasemaje? Kila amachae mke wake akaoa mwingine azini. Haya ndio mapito ya zamani. Na mtu awaye yote ambaye anakuja mahali hapa na anasikia mafundisho kama haya, anatoka nje anasema ni hivi mnafundishwa. Oh, sitaki tena kurudi kwenye kanisa. Ndio, hutaki kurudi kwenye kanisa na unakwenda motoni. Hutaki kurudi kwenye njia hii kuu, hutaki kurudi kwenye njia nyembamba. Oh, unakwenda kwenye njia pana, unakwenda kwenye njia ya moto kabisa. Maana anasema simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, sio mapito ya kisasa, hapana. Iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Ikiwa ndani mwako, moyoni mwako bado kuna uasi, unasema hatutaki kwenda kwenye njia hiyo, oh, siwezi kufanya hili, siwezi kufanya hili, ujue oh, umeshatoka zamani kwenye njia nyembamba, tayari unatembea kwenye njia pana. Watu ambao wanakwenda mbinguni, watu ambao wako kwenye njia nyembamba, ndani mwao hakuna uasi. Wakishasikia mapito ya zamani katika Biblia yanasema nini, wanafuata mara moja, wanaendana sawasawa na neno la Mungu. Na siku za leo ni lazima tujihadhari sana, kwa sababu wamezuka watu kila mahali ambao wanadai wameokoka. Wameokoka, wanasema oh, kwetu kuna uamsho, kwetu kuna uamsho. Uamsho pamoja na sanamu. Na wakiwa kwenye uamsho wao kwenye sanamu, wasikia watu hawa, shetani jinsi anavyoenjoy, wamekaa wamekaa wamekaa, halafu wana kipindi chao wanasema ni kipindi cha unabii. Kwa hiyo anatokea mmoja anaanza hururu, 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 hururu. Ehe. Sikilizeni, usikilizeni kutoka kwa Mungu. Ehe. Mimi ni Bikira Maria, msiniache wanangu, msiniache wanangu. Mimi ni Bikira Maria, msiniache wanangu, ninawapenda mno. Endeleeni kusali sala za rozari zote. Halafu wanashangilia. Mapito ya zamani yanasema nini? Yanasema nini kuhusu Bikira Maria? Hayo ndio ya kuangalia. Bikira Maria yanasema nini mapito ya zamani? Ikiwa mapito ya zamani hayasemi kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu, haya mapito ya kisasa yanayosema Bikira Maria ni mama wa Mungu, haya ni mapito ya njia pana iendayo upotevuni. Lakini mapito ya njia nyembamba yanasema Bikira Maria ni mjakazi wa Bwana. Angalia Luka. Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza mstari wa 38. Luka sura ya kwanza mstari wa 38. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana. Huyu ni Bikira Mariamu mwenyewe. Mariamu mwenyewe anasema yeye ni mjakazi wa Bwana, lakini mapito ya kisasa yanasema Bikira Maria ni mama wa Mungu. Hapa ndio mahali pa kuangalia. Wale ambao wanakaa katika njia nyembamba ni wale tu ambao wanakaa sawasawa na neno la Mungu. Ni wale tu ambao wanafuata mapito ya zamani katika maandiko. Basi ni mapito ya zamani tu. Mapito ya sanamu, mapito ya zamani yamesema waziwazi, Ikimbieni ibada ya sanamu. Angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14. Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu ni ibada yoyote ambayo itahusishwa na sanamu za namna yoyote katika ibada. Sanamu zozote za watakatifu, sanamu zozote za watu za mtu awaye yote ambayo zinahusiana na mtu katika Biblia, zinahusiana na mambo yoyote ya neno la Mungu. Sanamu zozote za namna hiyo katika ibada zetu ni ibada za sanamu. Lakini watu hao leo katika uamsho wanasema, oh, tunanena kwa lugha, tunanena kwa lugha. Hamjasikia mapepo yananena kwa lugha, ndugu zangu? Hamjasikia mapepo yananena kwa lugha, ndugu zangu? Sio swala la kunena kwa lugha. Sio swala la kunena kwa lugha, ndugu zangu. Sio swala la kunena kwa lugha, ni zaidi ya hilo. Hatuwajui watu hatuwajui watu wanakwenda mbinguni kutokana na jinsi wanavyonena kwa lugha. Hapana. Tunajua kwamba watu wako katika njia nyembamba kwa jinsi ambavyo wanaongozwa na neno la Mungu. Angalia Zaburi. Zaburi 119. Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105, Biblia inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Mtu awaye yote anayepita kwenye njia nyembamba anaongozwa na neno. Neno hilo ndiyo taa ya miguu yake. Unajua, ukiwa na tochi unamulika mwanga. Pale mwanga unapomulika, unapoona kwamba hakuna miba, ni salama, ndio hapo unapoweka na mguu wako. Kwa hiyo utaona miguu yako unapotembea na tochi inafata mwanga unakokwenda. Tuko pamoja? Mwanga unatangulia, miguu inakuja hapo hapo mwanga unapokuwepo. Sasa neno ndio taa ya miguu ya mtu ambaye anakwenda kwenye njia nyembamba. Anasema ndio taa yake ya miguu yake, ndio mwanga wa njia yake. Ina maana kama hana neno yuko gizani, maana ndio mwanga, ndio taa. Kama hana neno yuko gizani, hana mwanga. Lakini neno la Mungu wakati wote ndio nuru. Lolote anataka kulifanya anaangalia, je, maandiko yanasemaje? Je, mapito ya zamani yanasemaje? Lakini watu wa namna hii ambao wanasema wameokolewa, ambao wamejaa huko maelfu kwa maelfu sasa Tanzania, wanaimba huko na kule, hata wanaanzisha wanasema, oh, umoja wa makanisa katika sanamu. Oh, hatujiungi na umoja wa makanisa namna hiyo, hapana. Katika sanamu, oh, njoni tuwe pamoja, njoni tuwe umoja, maana ni umoja katika roho pamoja na sanamu. Oh, umoja namna hiyo tumeukataa 100 kwa 100. Hapana, umoja katika roho pamoja na sanamu. Umoja katika roho katika mapito ya zamani, na sio kinyume cha hapo. Wakilia walie, wakichukia wakate meno, wakate meno. Lakini ambaye anakwenda mbinguni, oh, tumebanwa. Mbona hamji, nyinyi ndio mmejitenga tu, mbona hamji huku tuliko? Oh, tumebanwa. Tunaongozwa na mapito ya zamani, tunaongozwa na neno la Mungu. Hili neno ndio taa na mwanga wa njia yangu. Hakuna namna yote ya kupendeza watu na kutoka kwenye neno, hapana. Neno limesema, limenifunga, siwezi kufanya vile vile, lazima niikimbie ibada ya sanamu. Oh, mahali popote kwenye sanamu, oh, mahali pale wako maadui zangu. Hakuna namna yote, hakuna namna yote. Ikimbieni ibada ya sanamu. Mahali popote ambapo iko sanamu, tunajua yuko adui, yuko ibilisi ambaye anataka kutupeleka kwenye njia pana iendayo upotevuni. Lakini maandiko yanasema neno litakuwa ni mwanga, litakuwa ni taa ya mtu ambaye anakwenda katika njia ya uzima. Neno la Mungu likisema tunahitajika kubatizwa kwenye maji tele baada ya kuamini, ni full stop. Mtu yote ambaye anakwenda kwenye njia nyembamba hakuna majadiliano. Mtu yote ambaye anakwenda kwenye njia iliyosonga ambayo inakwenda uzimani hakuna majadiliano.
Anafuata Yesu. Yesu alibatizwa kwa ubatizo wa namna gani? Alibatizwa kwenye ubatizo wa maji tele. Mimi nami ninafuata njia ile. Hiyo ndio jinsi ya kukaa kwenye njia nyembamba. Mwanga ni neno, taa ni neno. Hata kama maelfu kwa maelfu wakisema, oh, unajua hata mchungaji fulani, askofu fulani, askofu mkuu fulani wa Tanzania yote amehubiri, amefundisha, amesema ubatizo wa maji tele si lazima. Oh, ukipata ruhusa za maaskofu unakwenda motoni baba. Yuda alipata katika kumsaliti Yesu, alipata ruhusa ya maaskofu wakuu, lakini yuko motoni leo. Sio swala la kupata ruhusa maaskofu kwamba mchungaji wangu ameniruhusu kabisa, amebariki ndoa yangu. Amebariki ndoa yako katika wewe ni mke wa tatu, umebarikiwa ndoa yako, unakwenda motoni mama. Hata wakuu wa makuhani wangekuwa wamepiga muhuri na cheti cha ndoa kizuri sana kimepigwa muhuri, bado unakwenda kwenye njia pana iendayo upotevuni. Marko sura ya 14. Marko sura ya 14 mstari wa 10 mpaka 11. Angalia Yuda kumsaliti kwake Yesu kuliwafurahisha wakuu wa makuhani. Wakuu wa makuhani walifurahi sana, wakampa fedha Yuda. Marko 14 mstari wa 10 mpaka 11. Yuda Iskariote, yule mmoja katika wale thenashara, akaenda zake kwa wakuu wa makuhani apate kumsaliti kwao. Nao waliposikia, yani wakuu wa makuhani, nao waliposikia walifurahi, wakaahidi kumpa fedha. Akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufaa. Angalia, wakuu wa makuhani walipiga muhuri. Wakuu wa makuhani walifurahi mno kwa kitendo cha Yuda cha kumsaliti Yesu. Unaweza kuona ikiwa tunafanya mambo na maaskofu wakuu wamefurahi, lakini hayaendani na neno, oh, tunapoteza muda wetu, tuko katika njia pana iendayo upotevuni. Ni lazima wakati wote tuangalie tunamfurahisha Bwana wetu aliyeleta neno au la. Na watu wa namna ambao wamevuma kila mahali, wanasema wameokoka, lakini hawataki kuifuata njia ya neno la Mungu. Ukiona watu wa namna hii wanapenda sana sana, wanakuja mahali kama hapa kujifunza wengine, na wakija mahali hapa utaona wana daftari na kalamu, na wakija hivi wanakaa, wakija nakaa, tukisema kila mmoja amwombe Mungu ili aweze kumfundisha neno la leo, kila mmoja anaomba Mungu, mtumie mchungaji nikapate kujifunza kutoka kwako, nahitaji maneno kutoka kwako, nahitaji maneno kutoka kwako. Na mimi napanda mahali hapa naanza kuambia maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu nayowaambia ni kwamba kanga zilizoandikwa mpenzi karibu, nendeni mkazitupe chooni. Hayo ndio maneno ya Mungu. Lakini hawa watu walioomba kwamba wasikie maneno ya Mungu wanasema hii wanaanza kuchagua wanaanza kuchagua, wanasema hili hii hapana. Hii kwamba niweze kumwacha mchumba wangu, msifungie neno, nimwache mchumba wangu ambaye kabisa kabisa ametoka Ujerumani, ameleta na gari, na nimwache huyu, hii hapana. Halafu akija kesho yake tena, tuombe, Bwana nahitaji kusikia kutoka kwako, mtumie mtumishi wako, nahitaji kujifunza kutoka kwako. Unahitaji mikate tu na siagi. Unajua nyakati za Biblia walikuwepo watu wa namna hiyo, walikuwa na mgasi Yeremia. Wanamwambia Yeremia, nenda kwa Mungu, tuulizie maneno ambayo tunahitaji kuyafanya, tutafanya kila kitu, tuko tayari kuyasikia. Yeremia anakwenda kuuliza kwa Mungu, Mungu anampa maneno mazito ambayo yanahitaji gharama kubwa kuyafanya, halafu anamgeuka Yeremia. Angalia Yeremia 42. Yeremia, watu wanamee wamejaa makanisani leo, wanatembea mikutano na mikutano kila mahali. Unakuta watu wanazunguka mikutano huu, mikutano hii, mikutano hii. Wako na daftari na kalamu, wanataka kuandika notes, lakini wakiona mambo yanawagonga wenyewe wanasema oh, haya hapana. Yeremia 42 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 19.
Ndipo maakida wote wa majeshi, Yeremia 42:1-19. Ndipo maakida wote wa majeshi na Yohana mwana wa Karea na Yezania mwana wa Hoshaya na watu wote tangu wadogo hata wakubwa wakakaribia, wakamwambia Yeremia nabii, twakusihi maombi yetu yakubaliwe mbele yako, ukatuombee kwa Bwana Mungu wako. Yaani watu hao wote waliosalia, maana tumesalia wachache tu katika watu wengi, kama macho yako yatuonavyo, ili kwamba Bwana Mungu wako atuonyeshe njia. Wasikilize watu hao, ili kwamba Bwana Mungu wako atuonyeshe njia ambayo yatupasa tuiendee, na jambo litupasalo tulitende. Ndio watu wa namna hii ambao wanakuja kanisani, wamekaa, wameacha shughuli zao, wanakuja nauliza kwamba Mungu unataka tufanye nini? Tunahitaji kujifunza kwako. Kama hawa wanasema tunahitaji kujua njia ya Bwana, tunahitaji kujua mapenzi yako. Hata wakiomba, oh, mapenzi yako yatimizwe. Ndipo Yeremia nabii akawaambia, nimewasikia. Tazama, nitamwomba Bwana Mungu wenu sawasawa na maneno yenu. Tena itakuwa neno lolote ambalo Bwana atawajibu nitawahubiri, sitawazuilia neno liwalo lolote. Tumshukuru Mungu kwamba tuna Yeremia katikati yetu, ambaye neno analolipata kutoka kwa Bwana analileta vile vile bila kujali uso wa mtu. Tumshukuru Mungu kwamba tuna Yeremia katikati yetu. Na Yeremia akaenda akauliza neno kutoka kwa Bwana. Na sikiliza hao watu wanasemaje? Anasema walipomsikia Yeremia anasema hivyo, wakasema, wakamwambia Yeremia, Bwana na awe shahidi wa kweli na uaminifu kati yetu, ikiwa hatufanyi sawasawa na neno lile ambalo Bwana Mungu wako atakutuma utuletee, likiwa jema au likiwa baya, sisi tutaitii sauti ya Bwana Mungu wetu ambaye tunakutuma kwake, ipate kuwa faida yetu tunapoitii sauti ya Bwana Mungu wetu. Sawa. Yeremia akaanza kulitafuta neno. Ikawa baada ya siku 10 neno la Bwana likamjia Yeremia. Ndipo akamwita Yohana mwana wa Karea na maakida wote majeshi waliokuwa pamoja naye na watu wote tangu wadogo hata wakubwa, akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli ambaye mlinituma kwake. Unaona hawa wanasema atuonyeshe njia ambayo yatupasa tuiendee. Njia, neno la Mungu. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli ambaye mlinituma kwake ili niyaweke maombi yenu mbele yake, asema hivi: ikiwa mtakaa bado katika nchi hii, ndipo nitawajenga, wala sitawabomoa, nami nitawapanda, wala sitawang'oa, kwa maana najutia mabaya niliyowatenda. Msimwogope mfalme wa Babeli mnayemwogopa, msimwogope, asema Bwana, maana mimi ni pamoja nanyi niwaokoe na kuwaponya na mkono wake. Nami nitawapa rehema kwamba awarehemu ninyi na kuwarudisha mkae katika nchi yenu wenyewe. Lakini mkisema hatutaki kukaa katika nchi hii, msiitii sauti ya Bwana Mungu wenu. Mkisema la, lakini tutakwenda nchi ya Misri ambayo hatutaona vita wala kuisikia sauti ya tarumbeta wala kuona njaa kwa kukosa chakula, nasi tutakaa huko. Basi lisikieni neno la Bwana, enyi mabaki ya Yuda. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi: ikiwa mwakaza nyuso zenu kuingia Misri na kwenda kukaa huko, basi itakuwa upanga mnaoogopa utawapata huko katika nchi ya Misri, nayo njaa mnaiogopa itawafuatia mbio huko Misri, nanyi mtakufa huko. Hayo ndio atakawapata watu wote waelekezao nyuso zao kwenda Misri na kukaa huko. Watakufa kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesalia au kuokoka katika mabaya nitakayoleta juu yao. Maana Bwana majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi: kama hasira yangu na ghadhabu yangu iliyomwagwa juu ya hao wakaao Yerusalemu, ndivyo ghadhabu yangu itakavyomwagwa juu yenu mtakapoingia Misri, nanyi mtakuwa apizo na ajabu na laana na aibu, wala hamtapaona mahali hapa tena. Bwana amesema katika habari zenu, enyi mabaki ya Yuda, msiingie Misri. Jueni sana ya kuwa nimewashuhudia hivi leo. Watu hao walikuwa katika njaa, walikuwa katika vita vikali, walikuwa katika kubanwa kwa namna ya kipekee. Sasa ujumbe Yeremia anawaambia, kaeni hapa hapa kwenye njaa, kaeni hapa hapa kwenye vita, kaeni mahali hapa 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 ndio mkae. Mkiondoka tunakwenda Misri na kusema tutakwenda kule Misri ambako hakuna njaa, tutakwenda kule Misri ambako hakuna kubanwa, tutakwenda Misri kule ambako hakuna kubanwa, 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 kule tutakwenda. Mkienda kule mtaangamia. Hii ndio neno la Bwana. Hawa watu waliomwambia Yeremia alete neno hili, je, walilifuata? Oh. Baada tu ya kuwa kwenye ibada kama hiyo, wamemsikia Yeremia tayari, akatokea mtu Yohana akaanza kuwakusanya watu na kusema, mchungaji eti anatuambia tufanye hivi na vile.
Mchungaji eti anatuambia tufanye hivi na vile. Nani atafanya hivi? Nani atafanya hivi? Hii ni maneno yake tu. Nani anaweza kufanya maneno haya? Nani anaweza maneno haya? Nani anaweza kufanya? Yohana, ukimsikia mtu namna hii hapa ndani, ambaye baada ya ibada kama hii anamsikia Yeremia anazungumza, halafu akitoka nje anasema anaanza kudokezea nani huyu, anasema nani huyu, eti mchungaji amesema tufanye hivi na vile, mchungaji kweli nani anaweza? Ujue mtu ni Yohana mwana wa Karea. Angalia Yeremia 43, msikie Yohana mwana wa Karea alivyosema. Yeremia 43 sasa mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Yeremia 43 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ikawa Yeremia alipokwisha kuambia watu wote maneno yote ya Bwana Mungu wao, ambayo Bwana Mungu wao amemtuma kwao, yaani maneno hayo yote, ndipo Azaria mwana wa Hoshaya na Yohana mwana wa Karea na watu wote wenye kiburi ambao wako wengi katika kanisa hili, na watu wote wenye kiburi wakanena wakimwambia Yeremia, unasema uongo. Yeremia, unasema uongo. Hawa ndio walimwambia aende akatafute neno. Yeremia, unasema uongo. Bwana Mungu wetu hakukutuma useme msiende Misri kukaa huko. Kwa sababu linawagonga, linawachonga, limewavuruga. Kwa sababu limewaambia wakae kwenye njaa, kwenye kubanwa. Bali Baruku mwana wa Neria akushawishi kinyume chetu, ili kututia katika mikono ya Wakaldayo, ili watuue na kutuchukua mateka mpaka Babeli. Basi Yohana mwana wa Karea na wakuu wote wa majeshi na watu wote hawakuitii sauti ya Bwana kwamba wakae katika nchi ya Yuda. Lakini Yohana mwana wa Karea na wakuu wote wa majeshi wakawatoa wote waliosalia wa Yuda waliokuwa wamerudi kutoka taifa zote walikofukuzwa, wakae katika Yuda, wanaume na wanawake na watoto na binti za mfalme na kila mtu ambaye Nebuzaradani amiri wa askari walinzi amemwacha, pamoja na Gedalia mwana wa Ahikamu mwana wa Shafani, pia na Yeremia nabii na Baruku mwana wa Neria. Wakaingia nchi ya Misri, maana hawakuitii sauti ya Bwana, wakafika hata Tahpanhesi. Naweza kusikia wanakuja, ukiona watu wanapitiana, twendeni Jumatano kujifunza neno la Bwana, twendeni Jumapili kujifunza neno la Bwana. Wakija kusikia maneno hapa, hawayafanyi maneno kama walivyojifunza, wanafanya tofauti kabisa. Wanakuja hapa wanasikia neno la Mungu kama wimbo, unakuwa wimbo kwao, lakini wanabidii kuja katika ibada, hawakosi ibada, lakini wanachagua maneno ya kufanya. Oh, watu wa namna hii wanatembea kwenye njia pana. Watu wa namna hii hawako kwenye njia nyembamba inayokwenda katika uzima. Angalia Ezekiel. Ukiwaangalia wakija hapa kanisani, nao ukiwaangalia walivyovaa wanaonekana kama wameokoka. Ukiangalia jinsi walivyokaa na Biblia zao na madaftari na kalamu, ni kama wako kwenye njia nyembamba. Lakini tutamjua mtu kwamba yuko kwenye njia nyembamba kwa jinsi ambavyo akilisikia neno analitii na kulitenda mara katika jina la Yesu. Kwake hakuna majadiliano. Angalia Ezekiel sura 33. Ezekiel sura 33. Waangalie watu wenye bidii kuja ibada lakini hawafanyi maneno wanayofundishwa. Ezekiel sura 33 mstari wa 30 mpaka mstari wa 32. Ezekiel sura 33 mstari wa 30 mpaka 32, Biblia inasema, nao huja kwako kama watu wa inasema, inaanza mstari wa 30, nawe mwanadamu, wana wa watu wako husimulia habari zako karibu na kuta na ndani ya milango ya nyumba zao, na kuambiana kila mtu na ndugu yake wakisema, haya twende tukasikie ni neno gani hilo litokalo kwa Bwana. Haya twende tukasikie ni neno gani hilo litokalo kwa Bwana. Nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako wasiyatende. Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, maana unasema Bwana asifiwe, ubarikiwe, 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 ubarikiwe. Vinywa vyao ubarikiwe, Bwana asifiwe, maneno laini, vinywa vyao.
Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Wanakuja tu kutafuta kupona ukimwi mahali hapa, wanakuja tu kutafuta kupona magonjwa yao, wanakuja tu kutafuta mapepo yao yatoke, wanakuja kutafuta tu majini yaondoke, wanakuja kutafuta tu kufanikiwa katika biashara, wanakuja tu kutafuta kuombewa na kupona. Wanatafuta faida yao. Na tazama, wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana wa mtu mwenye sauti ipendezayo, awezaye kupiga kinanda vizuri, maana wasikia maneno yako lakini hawayatendi. Unaweza kuona watu wanasikia tu maneno kama kinanda, wanasikia tu maneno kama kinanda, lakini hawatendi neno lolote. Watu wanajua moja kwa moja kwamba watu hawa wako katika njia pana. Unaweza kuona njia yetu itaitwa ni njia ya uzushi, lakini ndiyo njia ambayo ndiyo. Na njia hii ni ya utakatifu. Wakati wote mahali kwenye njia nyembamba patasisitiza utakatifu, utakatifu, utakatifu. Hili ndio itakuwa neno la msingi mahali kwenye njia nyembamba. Utakatifu, utakatifu, utakatifu. Na utakatifu ni kuwa kama Yesu katika moyo, nia, mawazo, tabia na matendo. Utakatifu. Utakatifu utasisitizwa kwamba tafuteni kwa amani, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayeweza kumwona Bwana asipokuwa nao. Itakuwa ni neno la msingi katika kanisa. Kama Bwana aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, katika kusema, katika kuanza, katika kutenda, katika kunia, katika kila jambo. Unaweza kuona. Lakini watu hawataki mafundisho ya utakatifu. Watu hawataki utakatifu. Na njia hii nyembamba ni njia nyembamba hii katika utakatifu. Angalia Zaburi 77. Zaburi 77. Zaburi 77. Watakatifu wanasema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Hawa ndio wako kwenye njia nyembamba. Je, ni nani tunayemshawishi? Ni Mungu au ni wanadamu? Watu ambao wanakwenda katika njia nyembamba wao wanatafuta kumshawishi Mungu. Wanakubali wanakaa katika njia ya utakatifu. Zaburi 77 mstari wa 13. Ee Mungu, njia yako i katika utakatifu. Njia nyembamba i katika utakatifu. Njia kuu, njia nyembamba i katika utakatifu. Ee Mungu, njia yako i katika utakatifu. Isaya 35 mstari wa 8. Isaya 35 mstari wa 8. Na hapa patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake. Wasio safi hawatapita juu yake. Mtu awaye yote ambaye sio safi, mtu awaye yote ambaye hana moyo safi hatapita juu yake. Ni heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Ni wale ambao wametakaswa, damu ya Yesu imewasafisha, na baada ya kuokolewa wakawa wametakaswa, wakawa mioyo yao imetakaswa, wakawa na nia njema, hasira na vinyongo na vitu vyote vya namna hiyo vikawa viko mbali nao, mawazo machafu yakawa yako mbali nao, namna zozote zile za dhambi za kutenda moyoni na dhambi za nje ziko mbali nao. Ni wale wenye moyo safi, ni wale tu ambao ni safi, ambao wametahiriwa mioyo yao. Hawa ndio wanapita kwenye njia nyembamba. Hawa ndio wanapita kwenye njia nyembamba ambayo inakwenda katika uzima. Ni hao tu. Na yanaweza kuwa ni makanisa mengi mbalimbali yenye majina mbalimbali. Sio kwamba lazima iwe kanisa la Full Gospel la watu wanaokwenda mbinguni, hapana. Yanaweza kuwa ni makanisa hata maelfu kwa maelfu duniani, lakini tutaweza kujua tu kwamba wote wako hivyo hivyo, wanafuata mapito ya zamani, wanaongozwa na neno la Mungu, wanakwenda katika utakatifu. Si ndio tutavyoweza kujua hata kama wako dhehebu gani, sio hoja. Wanaongozwa na neno la Mungu, hakuna uasi, hakuna ukaidi kama watu wakati wa Yeremia. Neno la Mungu limesema wanafuata kama lilivyo.
Hao tutajua wanakwenda kwenye njia nyembamba, wanakwenda katika njia ya utakatifu. Kwamba dhehebu lao limeandikwa kibao cha namna gani, basi sio hoja. Mungu hayuko katika madhehebu. Unaweza kuwa full gospel hapa ukaenda motoni milele na milele, ni mpaka huo unakwenda kwenye njia nyembamba. Unaweza kuja full gospel na ukawa bado uko katika njia pana. Ni wale wenye moyo safi tu, ni wale walio safi ndio wanapita kwenye njia hii kuu, wanapita kwenye njia hii takatifu, njia hii nyembamba. Na hata kama tuko makanisa mbalimbali, hata kama tuko madhehebu mbalimbali, lakini wote tutakuwa na moyo mmoja na njia moja. Yeremia sura ya 32. Yeremia sura ya 32. Oh, hata sisi kwetu tumeokoka. Vema, hakuna tatizo juu ya dhehebu lako, hapana. Hakuna tatizo juu ya dhehebu lako, lakini unaenda sawa sawa na neno la Mungu. Mnajifunza na kuenenda sawa sawa na neno la Mungu, mnatembea kwenye njia ya utakatifu, mnaongozwa na kuenenda sawa sawa na maneno ya Mungu ndaki katika kila hatua mnazokwenda. Isaya 32 mstari wa 38, samahani, Isaya, Yeremia, samahani, Yeremia 32, Yeremia 32 mstari wa 38 mpaka 39. Yeremia 32 mstari wa 38 mpaka 39. Nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, nami nitawapa moyo mmoja na njia moja. Angalia maneno hayo, nami nitawapa moyo mmoja na njia moja. Ile ni njia moja tu iendayo uzimani, ni njia tu moja, njia nyembamba moja basi, na wanaoingia ni wachache. Wakati wa Nuhu ni watu wanane tu waliookolewa, ni watu wanane tu. Tusidanganyike na kuona watu maelfu kwa maelfu wanasema Bwana asifiwe, tutajua siku hiyo. Wale ambao wanasema Bwana asifiwe wakati waendani na neno la Mungu, siku hiyo itakuwa ni kilio na kusaga meno. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 20. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu wanane waliokoka kwa maji. Wachache, yani watu wanane, watu wanane tu, watu wanane tu waliokoka kwa maji wakati wa Nuhu. Mungu wetu hajabadilika, hashushi viwango vyake vya utakatifu hata wakati mmoja. Na ndiyo maana Yesu akizungumza juu ya kanisa la Sardi katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 4, kanisa ile aliwaambia, unayo majina machache ya watu ambao hawayatii mavazi yao uchafu, majina machache tu, ambao hao tu ndio ambao wataweza kufurahi pamoja na Mungu. Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Unamsikia mtu anasema, oh, mimi nina amani na kufanya hili, kwa hiyo niachie na jambo hili, nina amani. Una amani kufanya jambo ambalo liko kinyume na neno la Mungu, una amani. Oh, njia hiyo mwisho wake ni mauti mwanamke. Njia hiyo mwisho wake ni mauti mwanaume. Mithali 14. Mithali 14 mstari wa 12. Mithali 14 mstari wa 12, Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Inaweza kuonekana ni njia, inaonekana ni sawa machoni pako. Oh, mimi kufanya hivi kwangu hakuna tatizo, nina amani tu katika jambo hili. Ndiyo, una amani, lakini unakwenda motoni. Na njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, imesonga, imesonga, imesonga. Ni lazima kujitahidi kuingia. Na wale ambao wanakwenda katika njia hiyo, turudi katika Mathayo sura 7. Hapo sasa utaona msingi wa Ukristo. Mathayo sura 7. Mathayo utaona msingi muhimu sana wa Ukristo. Mathayo sura 7 mstari wa 12. Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo. Maana hiyo ndio Torati na manabii. Maana hiyo ndio Biblia nzima. Kwamba lile ambalo hutaki utendewe usimtendee mwenzio.
Kama hutaki kusengenywa, usimsengenye mwingine. Kama hutaki kuambiwa uongo, usimwambie mwingine uongo. Kama hutaki mke wako afanyiwe uzinzi, basi usifanye uzinzi na mke wa mwingine. Kama hutaki mtoto wako afanywe uasherati, wewe pia usifanye uasherati. Lile ambalo hutaki utendewe, basi usiwatendee wengine. Hawa ndio watu ambao wamekwenda wanaotembea njia ya uzima. Huo ndio utakuwa msingi wa maisha yao. Wanatenda yale ambayo wanapenda wao pia watendewe. Ndio maisha yao yamejengwa kwenye msingi huo. Na ndugu zangu, tunapokuwa tunafanya mambo haya kwa kujitahidi, hatuwezi. Ni kwamba baada ya Adamu baba yetu wa mwanzo kuwa amemkubali shetani, amekubali kusikia sauti ya shetani, alitolewa kwenye njia nyembamba akatupa kwenye njia pana. Na sisi wote tunapozaliwa tunazaliwa tukiwa njia pana iendayo upotevuni. Kila mtu anapozaliwa anazaliwa akiwa njia pana. Na ni mpaka aweze kutubu dhambi zake na kusamehewa ndipo anapokuja kwenye njia nyembamba. Angalia Luka sura ya kwanza mstari wa 77 mpaka 79. Mpaka utubu dhambi na kusamehewa na kuokolewa ndio unakuja kwenye njia nyembamba. Luka 1 mstari wa 77 mpaka 79. Wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Wokovu unapatikana katika kusamehewa dhambi na kupewa uwezo wa kushinda dhambi. Wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia, kuangaza wakaao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Njia ya amani, njia hii nyembamba ni kwa watu tu ambao wamesamehewa dhambi zao. Je, umesamehewa dhambi zako? Unajuaje kwamba umesamehewa dhambi zako? Ni kwa jinsi ulivyokuwa na nguvu ya kushinda dhambi. Mtu yoyote ambaye amesamehewa dhambi zake amepewa uwezo wa kuzishinda dhambi. Ndivyo jinsi unavyoweza kujua umesamehewa dhambi zako. Kama huna uwezo wa kushinda dhambi, huna uwezo wa kushinda ulimwengu, mambo haya yanakuwa ni magumu kwako, ujue hujasamehewa dhambi zako. Unahitaji kuja mbele za Bwana kutubu dhambi, alafu uondolewe kwenye njia pana, uwekwe katika njia nyembamba iendayo uzimani.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Isikilize kaseti hii tena na tena na kuwapa wengine pia. Mungu akubariki.
Simameni njia kuu, mkaone yale mapito zamani. Njia njema iko wapi? Muiende, mumpendeze Muumba. Simameni njia kuu, mkaone yale mapito zamani. Njia njema iko wapi? Muiende, mumpendeze Muumba. Njia njema ndiyo hii, uyashike uagizayo na Bwana. Soma neno, shika neno, jitoe wewe uwe dhabihu kwa Bwana.
Njia njema ndiyo hii, uyashike uagizayo na Bwana. Soma neno, shika neno, jitoe wewe uwe dhabihu kwa Bwana. Njia njema ambayo aliagiza, njia zenu, ndiyo maana amewacha. Njia njema ile ambayo aliagiza, njia zenu, ndiyo maana amewacha. Siku yaja